Jambo na karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumamosi Januari 16 mwaka 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayokujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na ambacho kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema sifa lazima ziwe na maudhui. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 15. Nalo linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamalo jina lake. Tunapozungumza kuhusu sifa katika Agano Jipya, kuna wengi ambao hawaelewi ina maana gani. Sifa ni kuonyesha wingi wa shukrani zetu kwa wema, fadhili na wingi wa baraka na haki ya Mungu. Ni shukrani au ukiri wa tabia ya uungu wake. Unaposema, Bwana, wewe ni mwenye fadhili na neema, umenibariki, wewe ni mwenye haki na kadhalika. Unaelezea na kumshukuru yeye katika tabia ya uungu wake. Hizo ni sifa. Unapomwabudu Bwana katika nuru ya uelewa huo, inaonyesha yeye ni nani katika maisha yako. Inamtenga na kumtofautisha yeye na wengine wote na kingine chochote kile. Unapomshukuru kwa fadhili zake, wema wake, utoaji wake mwingi, baraka zake na mambo yote ya ajabu aliyokupa na kukutendea, unatambua hizo kazi zake njema. Matokeo yake muhimu ni kwamba atafanya mengi zaidi katika maisha yako. Huenda utakuwa umesikia baadhi ya watu wakisema, naam, mtu yeyote anaweza kuabudu vyovyote anavyoamua. Ninaweza kuamua kukaa kimya na kumwabudu Mungu moyoni mwangu. Hiyo si sahihi. Ndiyo, Mungu anajua kilichomo moyoni mwako. Lakini bado Yesu alisema, kila muombapo semeni. Angalia kitabu cha Luka sura 11 mstari wa 2, tafsiri ya New King James. Hakusema fikiria. Kuabudu lazima kuwe na maudhui. Katika Agano la Kale, wakati manabii na makuhani walipoomba, maudhui ya maombi yao yaliandikwa kwa ajili yetu, kuonyesha kuwa waliyatamka kwa sauti. Kadhalika, wakati Yesu alipoomba, alisema kwa sauti, ili kwamba wengine wamsikie yeye. Hakuwa tu anafikiria kimya kimya kwenye akili yake. Ni vivyo hivyo na kuabudu. Tunamwabudu Mungu kupitia Roho wake na kwa neno, katika roho na kweli. Tunainua mikono yetu kwake na kufanya maungamo kwa jina lake. Ukiangalia Waibrania sura ya 13 mstari wa 15 inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliyoungamalo jina lake. Tunamsifu sana na kumbariki kwa ukuu wake, wema wake, upendo wake, fadhili na neema yake. Haleluya. Maombi. Mbarikiwa Yesu, wewe ni mkuu kuliko wote. Unatawala mbinguni na duniani, kila kitu, kuanzia sayari mpaka serikali zote. Hakuna jina wala nguvu iliyo nje ya utawala wako na mamlaka ya utukufu wako. Ni jinsi gani ulivyo mkuu, e Bwana! Wewe peke yako ni Mungu unayestahili heshima zote, utukufu na sifa, sasa na hata milele. Amen. Masomo zaidi yanapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 15, Zaburi 138 mstari wa 2 na kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 11. Leo twahitimisha hapo. Kama una maswali kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.